Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Bilinenga hapa baada ya Juma Lokole bwana kuwa design kama ana wasiwasi. Juma Lokole ana wasiwasi kwamba inawezekana bwana Billnass akawa kasaidiwa na mwanamke kulipa mahali.
Mahali.
Sasa watu wanakataa hilo, kila mmoja ameshusha lake. Huyu hapa anasema kwamba wanaosema kajilipia, kwani Nenga si ana kipato chake jamani, acheni ujinga. Kwa sababu kwamba achana nao hao, wivu tu wanajifanya wanajua zaidi maisha ya watu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wapumbavu sana, kisa tu Nandy ana pesa kuliko Nenga, si ajioe basi na hizo pesa zake. Mwanaume ni mwanaume tu, Nenga ana pesa zake zinazomtosha kozi anajishughulisha, lakini asifanye jambo eti kafanyiwa na Nandy. Ana ofisi yake, anaimba, kwa hiyo aingize pesa, acheni dharau. Kwa hiyo mapenzi ya watu, Juma Lokole, roho yako ya kichawi sana, nataka kuyaingilia ingilia tu.
Kwamba mwomba ana pesa. Lakini katika maisha bana, sometimes itakuwa uwe hivyo. Yaani kiasi kwamba asema mwangu tukanani kwa Billnass, Billnass ana hela, anamtegemea Nandy. Kumbe una hela zako. Yaani hicho ndio unachotakiwa kwenye maisha. Yaani watu wakuchukulie poa, lakini kumbe hauko poa. Kwamba hata nasikia hata ile.
Lakini pia Kabinasi kanataka kujionyesha pia kana hela. Nakumbuka kaonyesha begi la hela. Watu wakasema za Nandy zinapeleka begi, mjinga wewe peleka.
Yeah, yani huwa anajitahidi ku approve watu long kwamba mimi nina pesa, mimi nina pesa
Lakini sasa huoni kwamba kumbe hata yeye agi na mtachi ile. Yaani tofauti na wewe ambavyo wewe ni tofauti na wewe unavyotaka kwamba akubali hiyo dharau, lakini nyuma pazia kumbe yeye anang'ang'ana pia ku
Yeah, yani kuzalaulika. Yaani kuzalaulika ni vibaya. Aonyesha approve watu. Yaani kiasi kwamba akijitoa hata hivi, watu paka Nenga Tronics wanasema ni ya Nandy.
wanasema sio ni ya Nandy. Kuna pesa ya Nandy.
Sasa yani kila kitu anachokifanya ya Nandy, ni Nandy.
Unajua ndio maana nikakwambia hivi. Nandy watu wanajua ana pesa kuliko Billnass.
Okay. Billnass
Kwa hata unapomuona kwamba kitu kidogo ambacho Billnass kajitahidi kakifanya, watu wanajua kafanyi, kumbe sio.
kafanyiwa. Yaani watu washamchukulia kama mshikaji fulani ambaye
Kumbe sio. Ametoa mali milioni 10, watu wanasema eti Nandy kajilipia kweli.
yaani hata akinunua gari la milioni hata 200 watasema ni Nandy.
Nandy.
Kwa sababu Nandy alichukua Range juzi kati akasema Range.
Alafu tena sio tu wananchi, hadi mastaa wenzake wanaamini.
Wanaamini kwamba hivyo.
Watu wanaimba mpaka kwenye wimbo eti Nandy kafata, eti Billnass kafata nini kwa Nandy kamseleleko.
Kwa hiyo unaona sasa watu wanamchukulia poa mshikaji. Mshikaji amchukulia poa.
Lakini sasa kwa akili tu haraka haraka Billnass hawezi kukosa milioni 10 bwana. Hawezi kukosa milioni 10 alipia kweli mahali kweli akose.
Milioni 10 ndogo hivyo. Ni ndogo, hela ndogo sana hiyo milioni 10.
Hapana.
Tuongelee kwenye, yani kwanza kwenye akaunti ya Billnass, mimi naamini anachezea kwenye milioni 400, 300 hivyo, yani hizo hela za hicho kima cha chini. Ana hela yule mshikaji, msimchukulie poa jamani. Kina Juma Lokole msimchukulie, mtafungwa.
Labda wanamjua. Wanamjua. Tuna data zake, tuna za ndani.
Hamna kumjua mtu ni kazi sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba milioni 18 kwa Nenga ni pesa ndogo tu mbona. Huyu hapa mwingine anasema kwamba tuna macho, Tuna macho, jua Nandy na Billnass ni mume na mke mtarajiwa, hayo mengine watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba mbona kwa sababu kwamba mbona mna haha sana. Kuna watu wanatumia pete za milioni 100 mpaka milioni 50. Hasa milioni 8 ni hela kubwa sana. Isitoshe watu wacheni hila, eti Billnass hana hela. Fuatilieni historia ya Billnass mtajua alivyo na hela. Ameweza kujenga duka, anashindwa kutoa mahali.
Amejenga duka, amefungua. Watu wana mambo. Unajua hata ameweza kujenga hata kiwanda.
Ameandika kwa hasira. Ameweza kujenga duka.
Ameweza kujenga duka, fuatilia historia yake, ana hela. Kwa hiyo inaonekana pia huyu hapa ana za ndani kabisa, fuatilia historia yake. Wenda kweli ana pesa. Okay, mimi napenda sana kuheshimu watu yani. Unajua mtu ambaye simfahamu, Nenga mimi namuona tu hivi anaimba si manini manini, lakini background yake mimi sijui. Huenda yani unajua mheshimu mtu yani, mheshimu mtu. Kama Rose Ndauka na mume wake wamefungua kiwanda Mwanza kule sasa hivi, ni watu wakubwa. Mtu anawekeza kufungua kiwanda. Kwa maana yake watu wako vizuri. Rose Ndauka alikuwa anamchukulia poa, mpaka anafungua kiwanda. Na kwa hiyo pia hata Nenga tunaweza kumchukulia poa, kumbe Nandy mwenyewe ndo anajua siri kama ananizidi hela.
Lakini tu kwa sababu huko mimi naonaga mimi naimba imba na naweka matamasha manini nini nini nafungua hiki na hiki. Naweza kwambia Nandy anaweza kaja na sema hata Nandy akituambia kwamba hivi unajua ile Nandy Bridal ni ya kwake, alinipa pesa yeye. Wanasema ah, wewe unamsifia mume wako tu. Yaani Nandy hata afanye chochote. Hawezi tukakubali, watu wakakubali. Nikasema unamsifu tu. Unamsifu tu ni nini? Labda tuonyeshe document.
Sema mimi mimi nilipo na wasiwasi. Mimi hata kama nitukane nini sijui kapteni mpumbavu sawa. Ila Nandy pia kwenye sherehe kawekapo hela yake. Wewe uamini hata kidogo?
Hamna. Mimi naamini mwanaume.
Mimi naamini pale kuna kahela kake kadogo kamweka.
Kwa sababu hata
Labda Billnass katoa milioni 30, milioni labda tuseme sherehe yote, mang'ombe manini, kuchinja manini, wale watu wote kuwalisha masherehe manini. Ametumia milioni 50, si ndivyo? Kuna milioni 20 ya Nandy. 20.
Nandy katoa.
30 katoa Billnass. Lakini yani kuna kamchango. Nandy ana hela bwana, hawezi. Alafu Nandy anampenda Billnass, hawezi eti kunyamaza kabisa. Yaani sio kwamba eti nasema kwamba sasa Nandy mahali kalipa Billnass mwenyewe, pete kanunua Billnass mwenyewe, hiyo milioni 18 kaitoa mwenyewe. Hii milioni 12 iliyobaki sasa ili kukamilisha milioni 30, ndo mafuta, gari, kufanyaje, mapambo mengine baadhi. Hii milioni 20 iliyobaki sasa ndo ya kununua labda machakula pale ya Nandy sasa, hiyo kununua machakula, kuweka kuhakikisha mapambo yanakaa vizuri, saa iko vizuri.
Sawa. Nandy ndo akatoa. Sio mwanaume.
Yani wewe usitaki kunichonganisha labda eti mimi naonekana eti sijui nini.
Mimi nasema mimi mwanaume kwa sababu shughuli kama hizo mwanaume ndo kahusike. Mwanaume mimi naamini Billnass kasimamia kila kitu mpaka yani mpaka hela inakuwa inapelea, anapiga Nandy mwanangu juu hivi kuna kitu kimepelea 5,000 mwanangu.
Anampigia Nandy.
Yeye anafaa wale msimamizi wa shughuli anaambiwa Nenga kuna vitu vimepeleka shilingi 5,000 anachomoa.
Anampigia wana.
Yaani yeye katoa kila kitu. Mwanaume yule bana, mwanaume lazima uonyeshe wanaume wako bana. Na wewe hata Nandy anasema kwamba mimi nataka nikuone kama kweli ni mwanaume. Kwa hiyo kamfanyia surprise kwamba da, umeweza mume wangu, umeweza mpenzi wangu.
Kwa sababu kwamba kwa mwanamke wa hadhi ya Nandy, mbona hiyo hela ndogo sana, anatakiwa kuolewa pesa isiyopungua dola 25,000, milioni 50.
Mahali yake. Sawa. Haya bana. Wewe ndo baba mzazi wa Nandy.
Wewe unaangalia hadhi, watu wanaangalia mapenzi, upendo.
Unaangalia unasikia
Unaweza ukaolewa na mwanaume akakutolea bilioni 500 lakini usiende kupata nanili furaha kwenye ndoa yako.
furaha kwenye ndoa yako. Kwa hiyo bana ina
Sasa yule mwanaume wa Diva the Boss anasema kwamba Diva anaweza akasema nataka mwanaume anioe kwa milioni 500 lakini akawa anateseka.
hauna furaha na wazazi wako walishakula milioni 500 akisema kwamba hey, tutaitoa wapi sisi jamani? Tu ukisema urudi nyumbani, vumilia tu, unateseka kweli. Kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Kwani ukishaoa hivi mwanamke ukiachana naye kuna majama aga anaenda kudai.
Anaenda kudai hela zao. Wapo wengi sana. Wapo wengi sana, wengi mno. Labda kwa mfano bahati kumpata mtoto anasema potezea. Lakini kama ndo kwanza tu yani migogoro imetokea fu milioni 500 yangu kabisa, milioni 100 yangu.
Akawa amezaa.
Hafa sijapata chochote.
Achana na hivyo. Kuna jamaa amepata watoto hao wawili, sawa? Alitoaga ng'ombe 11. Kwanza mimi lazima niende nikadai hata unipe ng'ombe 5. Zile sita wachukue.
Watu wanafuata, mtu anafuata. Kwa hiyo sasa bana, mtoto wenu amekuwa hivi na hivi, na mimi nitoa mahali, na sababu ndio mimi lengo langu ni kuhudumu naye, tuzeeshane. Sasa amegoma. Tugawane sasa. Hapo kwenye tugawane. Mimi kwa nitoa milioni 2, niombe milioni 1.
Ile ni roho ngumu eti.
Alafu watu wanakonunda sasa baba nini?
Jamaa gana yako nunda.
Maneno ameshashindikana. Mimi nimeshasema hiyo tugawane.
Eti sasa baba, hapa kazi wewe, unawapa kazi.